Mtazamaji wa Atlas Media TV, kwa mara nyingine uko na Mila Blonde Divine Mariana na upande wa kamera yuko Akanako Mweze. Ni kwenye mji wetu wa Uvira kama jinsi umezoea kutuona, na hapa tuko kwenye kata la Kimanga. Baada ya kuona msafara wa mapikipiki, wa magari na watu kuvalia sare, huenda utajiuliza hawa watu wanakwenda wapi, aidha ni nini kinaendelea? Acha nikujuze tu kwamba leo ni siku muhimu kwake Djuma Maiton Ladys, ambayo ni siku alikuja kudepose candidature yake na kujitangaza rasmi kuwa naye ni mgombea wa chama cha Ensemble pour la République. Acha tu nikujuze kwamba uliona watu walivalia sare, tisheti nyeupe na mkononi walikuwa na kitambaa cheusi. Utajiuliza kile kitambaa kina ishara gani? Siku zote tunajua kwamba unapoona mtu amevaa nguo nyeusi aidha kitambaa cheusi ni ishara ya majonzi aidha msiba. Acha niseme tu kwamba chama cha Ensemble pour la République chake Moise Katumbi Chapwe kiko kwenye majonzi, licha ya kwamba utaona watu wapo kwenye msafara na kufanya mambo mengi. Ni majonzi ya kumpoteza Chérubin ambaye alikuwa ni msemaji mkuu wake Moise Katumbi Chapwe, na acha tumtakie mapumziko mema na apumzike salama. Kwa hiyo mengi na zaidi, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Karibu.
Sare, acha tupate nafasi ya kuongea naye mawili matatu. Habari yako?
Mzuri.
Hebu tukujue kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariamu Faraja Marie Josie.
Tunakuona hapa wewe kama wewe. Mlikuja hapa kufanya nini?
Tulikuja hapa sini ba les amis de Juma Maitoni Ladis. Tulikuya kumshindikiza kwa kupoze candidat yake.
Kandidatire yake. Na wewe najua Juma Maiton Ladis anakuwa na muda mwingi, tunamsikia sikia, tunamuonaona. Wewe unamuelewa vipi Juma Maiton Ladis?
Mimi
Kwa upande wako unamuelewaje?
kwa upande wangu mi naona ni baba wa maendeleo, ni baba mwenye kuja kulamusha wa mama kutaka kujua Kavimvira yetu ina
Wangapi nao wajiunge na hichi chama?
habana hesabu. Mimi najua kama nina watu karibuni 200 wenye ninaongoza katika kundi changu.
Unamwambia Juma Maiton Ladis nini saizi?
Kwa saa hizi niko namwombea Mungu amsaidie apoze candidature na tufanye nguvu ya kuweza kumpitisha, tumtume kule mbele juu atutetee kwa juu ya Kavimvira yetu.
Asante sana.
Asante.
Ni hapa hapa kama jinsi nilivyokuambia, ni muda wa kubonga kwanza na akina mama hapa. Naye mrembo ambaye tutapata nafasi ya kuongea.
Wende kwa mzee shatoka kule.
Hebu tumsikilize, najua kupitia yeye tutaelewa mengi kupitia chama cha Ensemble pour la République na tutamuelewa sana Juma Maiton Ladis kupitia yeye.
We mama
Karibu. Kwa jina kwanza unaitwa nani?
kwa jina naitwa Adija, kwa jina maarufu naitwa Adija Ngalia.
Asante sana. Kwenye chama cha Ensemble pour la République unaweza kukitetea vipi? Mfano anakuja mtu anakuuliza tuambie chama cha Ensemble pour la République maana yake nini na kinalenga nini?
Chama cha Ensemble cha kwanza ni umoja na ni chama cha kutetea wanyonge. Ladi mnamwona hapa Maiton Ladis ni mtu mwenye upendo na ni mtu ambaye kwa kesho tukimchagua mafanikio yake tutayaona kwa kesho. Ni mtu mzuri na ni mtetezi wa wanyonge.
Lakini kwenye hichi chama tunasikia kuna dukuduku nyingi, mara kuna siku tuliwahi kuwaona Libere Salomo, tunasikia tena kuna msemaji mkuu wa Moise Katumbi Chapwe ameuawa. Ni wewe kama wewe kwa sababu nawe ni mmoja wa hichi chama, unaipokeaje hayo matukio?
Ile tunaipokea tunasikia uchungu kabisa, lakini mambo yanatokea katika nchi, mambo yanatokea kila wakati na ni mambo yanakuaga tu, vitu vitaka kutokea, lazima vitu viziwizi biwe ili watu waweze kuvunjika. Lakini naweza kuambia wandugu watazamaji, kama mnaniangalia, msivunjike moyo kwa sababu mnasikia watu wamekufa, watu wamefanya hivi na hivi. Hapana, sisi tupo na tutaendelea tu kuwa tupo.
Nimekuona unahudhuria ngoma, je, na wewe ni mmoja kati ya wamama ambao wana dance hawa?
Mimi nahudhuria kwa sababu wote tuko katika kikundi kimoja cha Ensemble, ndio maana na mimi naamua kuhudhuria tu.
Lakini ikibidi kucheza unaweza kucheza.
Najiachia tu mwenzangu.
Asante sana. Mtazamaji, nikwambia kwamba ni katika hali ya kumshindikiza Juma Maiton Ladis ambaye ni mbunge mtarajiwa kwenye chama cha Ensemble pour la République. Na hii sherehe ambayo unaiona hapa, akina mama ambao wanamsapoti kila sehemu ambapo Juma Maiton Ladis anaenda, hao wamama huwa hawakosi. Ni katika hali ya kumtoa kwenye stress ambazo yuko nazo, kumuongezea nguvu na kumpa mudi zaidi. Ndio maana unaona kila siku anakuambia hakuna kiti bila wanawake. Na hao mama kazi yao ni kucheza, kupiga ngoma kama unavyoona. Hawajali stress, hawajali hiki ama kile, lakini wapo kwa ajili ya furaha. Hapo niwaachie nafasi ili wapate kuendelea kucheza.
Acha tutasema.
Kwa majina naitwa Bisheko Mbeshe.
Hebu waeleweshe watazamaji ambao wanawaona hapa, ambao mpaka sasa hivi wanaweza wakawa hawajaelewa chochote kupitia hii event ambayo inapitikana kwa siku ya leo. Hebu waweke wazi nini kinaendelea hapa.
Bo, tuko katika mpango wa kuandaa uchaguzi na leo ndio CENI litia mwisho ya madépôts ya candidature ku députation nationale. Sasa sisi Ensemble pour la République et surtout les amis de Juma Maiton tumemshindikiza candidate wetu Juma Maiton Ladis ili kwamba akwende kudéposer macandidature yake kungazi ya CENI kwa siku ya leo. Ndio maana unaona wamama wako hapa, wako shamra shamra, ni furaha ya kumshindikiza ndugu yao, mtoto wao ambaye anatarajiwa kesho kuwa mbunge wa taifa.
Na hapa ambapo mpo ndo tayari mmeshafika au baada ya hapa kuna msafara utaendelea?
Mbo hapa kwenye tuko ni ku ofisi ya chama ya Ensemble pour la République Fédération ya Uvira.
Mbo hapa ndio kwenyewe wamecompléter madocuments zote, tunachunga bafanye finissage bamalize et plutôt tunaenda kule ku CENI kudéposer. Manake hapa iko ndio mwisho, tukali tutaenda ku CENI kudéposer candidature yetu.
Asante sana. Chama cha Ensemble pour la République ndani yake kuna madukuduku sana. Nasikia mnapigwa pigwa vita, kuna mmoja washapoteza maisha, wengine walifungwa. Ninyi mnalichukuliaje?
Mbo hiyo ni jambo ambalo halipendezi. Kama watu watapenda maendeleo na watapenda mabadiliko ndani ya nchi, wanapasha ishi kwanza na upendo. Unaona wakongomani wao katika mateso. Mbo Ensemble kwa leo iko katika kilio kikubwa, hata drapeau zetu zote tumezishusha mungazi yote ya kitaifa, mkongo yote nzima tumeshusha drapeau zetu zote kusema kwamba tunalia na huyu porte-parole wetu ambaye ametuacha, ambaye ameitwa na parquet, amefika pale kisha pale wakamkamata pale pale, kisha wanaenda wanamuua vibaya sana bila tatizo. Hiyo yote ni malengo ya serikali ili kwamba itie opposition, itie Ensemble chini ili kwamba tusiendelelee. Majuzi wamekamata tena nani cadre wetu Salomo na mpaka hivi angaliki jela kwa vitu ambavyo havina ushahidi, havina eh? Wakati mtu ana bila anatafuta kujiletea vitu, kucreate mavitu vyenyewe havistahili. Lakini pamoja na ile hata watafanya nini, sisi ni Wakongomani, tutapambana kwa ajili ya nchi yetu, hatutaacha watu waendelelee kubakilia kwenye utawala kwa ajili ya masilahi yao binafsi, lakini isiyo kuwa masilahi ya wananchi. Ndio maana kwa siku ya leo na kitu tunatuona tu katika kilio na tunachunga mpango ambao utatoka kwa ajili ya kumsitiri porte-parole wetu honorable ambaye Chérubin ambaye ametuacha kuanzia ile siku ya tatu.
Na Juma Maiton Ladis ni umoja kati ya chama cha Ensemble pour la République, ni mbunge mtarajiwa, na yeye kwenye hii hali, je, anajilinda vipi?
Mbo mtu kama Juma ni mtu mwenye dhamiri, mtu wa hekima, mtu wa akili. Pamoja na ile ni huzuni, ana huzuni mkubwa sana Juma kwa ajili ya hii kifo, sababu sio utawala mzuri, sio utawala mzuri. Kama mtu angelisema kama yeye atakuwa katika opposition, hayamaanisha uwawe, hapana. Ndio pamoja na ile tunachunga yeye Juma anachunga mot d'ordre ya wenye wanaongoza chama ku niveau national, pale ndipo utamwona Juma Maitoni lile ambalo atakalolizungumza, lakini kwa leo yuko kimya, anachunga mot d'ordre ya wakubwa à partir ya Kinshasa.
Asante sana.
Asante. Ingia hapo. Stop hapo hapo kwanza. Stop.
Oh, leo ni leo, leo ni leo.
Ya Toto Billy.
Baada ya kumaliza harakati Ambazo zilifanyika kwenye ofisi ya Ensemble pour la République yake Moise Katumbi Chapwe ambayo ilikuwa ni pale Kimanga. Leo hii sasa hivi tupo kwenye ofisi za CENI. Nilikuwa nikujuza tu ya kwamba nilikuambia pale ilikuwa ni sehemu ambapo Mheshimiwa mbunge mtarajiwa Juma Maiton Ladys leo ndio siku ambayo alidepose candidature pamoja na wabunge wote ambao wanapatikana kwenye chama cha Ensemble pour la République chake Moise Katumbi Chapwe. Hapa ambapo ulivyotuona sio tena pale ambapo uliona mwanzo kwenye kata la Kimanga. Hapa tupo maeneo ya zone na ni sehemu ambapo panapatikana ofisi za CENI. Bado tunaendelea, lakini tutakuletea video yote mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa Gilen Kikwire Karangwa, president federal wa chama cha Ensemble tarafani Uvira.
Asante sana. Tumeona siku ya leo mko kwenye shamra shamra, heka heka, baadhi ya wabunge wamekusanyika. Hebu waambie watazamaji leo kuna nini kwenye mji wetu wa Uvira?
Leo kwetu tumekondamana hapa kwenye ukumbi wa CENI ni kuja kuleta vikaratasi vya wanabunge ambao watakaogombania kwenye chama cha Ensemble katika Deputation Nationale. Ndio kwa maana leo tuko hapa, japokuwa mtatuona tunavaa vitambaa nyeusi, ni alama ya kuonyesha kwamba tunalia ndugu yetu kiongozi wetu Chérubin Okende ambaye aliuliwa hapo juzi.
Poleni tena.
Ndiyo, tunashukuru.
Lakini pamoja na kwamba hiyo hali inazidi kujitokeza, chama chenu cha Ensemble kinakuwa na matatizo sana, kinakumbwa na matatizo sana, na hiyo inaweza kuwa inasababishwa na nini?
Matatizo kwetu sisi kweli yanasikitisha, sababu
Siku za nyuma kwanza Salomo alifungwa, hivi tena wengine kauawa, sijui nini inakuwaje?
kiongozi wetu anatisha. Ndiyo,
Inasababishwa na nini?
yote hiyo ni ile wanasema Wafaransa ni acharnement politique. Ni chama tawala kinajikuta kwenye hali nzito ya kujikwamua kwenye mtarajiwa wetu kiongozi wa nchi hii President Moise anayetarajiwa mu 2024 atakuwa atachukua usukani wa kuongoza nchi hii. Uoga wako nao ndugu zetu, ndio kwa maana mara kwa mara wanakimbilia kuchukua wasaidizi wake, washauri wake. Ni hali ya kutia uoga kwenye kiongozi wetu, lakini nafikiri kama yote atapita na moral iko juu, japokuwa tunalia, lakini tumeambiwa tukaze moyo ili tugomboe nchi kupitia uchaguzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haya matatizo yote ambayo yanakumba chama chenu cha Ensemble pour la République kinaweza kuwa matatizo yanaweza kuwa yanasababishwa na chama tawala?
Ndiyo sababu inaeleweka wazi wote, Salomo alikamatiwa mpaka sasa hatia hata moja hakuna. Ameambiliwa kama alikuwa na silaha, silaha yenyewe imetetewa na aliyekuwa anaichunga ikiwa ni mlinzi wa kiongozi Matata Ponyo. Mpaka sasa inaonekana hamna hatia yote ile. Leo wameita mbunge Chérubin Okende aitike wito serikalini. Leo yule mbunge wa leo aliyeitwa amepotea, mpaka maiti yake inaonekana mtu si mzima tena. Ni woga wa nchi tawala inaogopa washirika wa kiongozi President Moise ili tusikie uoga, lakini tuko na morale yenye iko juu, tuko serein, tunaamini ya kwamba tutaona katika uchaguzi na raia iko tayari kuona nani kiongozi anayefaa ili kutoa matatizo. Na leo rais ana nafasi si mwingine President Moise Katumbi Chapwe.
Na vipi maendeleo ya Salomo? Kwa sababu mpaka sasa hivi bado yuko jela, kesi yake inaendaje?
Salomo ni mfungwa wa rais, ile tuelewe kwamba ni anafungwa na serikali, anafungwa na rais tu. Kosa hamna, angekuwa na kosa kama shafunguliwa.
Na ninyi kama wenzake wa wanachama mnaichukuliaje hii issue?
Kwa leo tunashoka ni kawaida, sababu tunaelewa kama ina politiki. Angekuwa na kosa yote ile, lakini kosa hata moja hakuna. Nasema kwamba Salomo ni mfungwa wa rais.
Ninyi kama wanamemba na wafuasi wa chama cha Ensemble pour la République chake Moise Katumbi Chapwe, kupitia na haya mauzauza ambayo yanawakumba, mnajilinda vipi?
Sisi tuko serein, wanamemba wetu wako tayari na tunajilinda na hali yote ile mbaya, sababu sisi tunataka ushindi kupitia demokrasia. Hatutaki vita, hatutaki mauaji, tunataka ushindi. Raia peke yake ijiamulie kuona nani anayefaa, na katika ubunge, katika uchaguzi raia ichukue maamuzi ya kumteua ule anayefaa ili hali ya nchi ibadilike.
Tuliona msafara wenu kuanzia asubuhi na mpaka sasa hivi jua linaingia kabisa, na mna matumaini ya kusema kwamba je, leo mtapokelewa kweli na mtafanikisha kile ambacho kiliwaleta hapa ama vipi?
Tayari tumepokelewa na muda tutatoka ndani, tayari majina ya wanabunge wote yameorodheshwa. Nafikiri kwa sasa yote yamemalizika, tatizo hamna tena. Tayari tumetoka ndani ya CENI, tumepana hivi walivyokuwa wanataka.
Sasa tunakuwa tayari tunasubiri tu waafishe uchaguzi.
Ujumbe gani ambao unautuma kwa taifa letu na hususan sana kwa wanachama wa Ensemble pour la République?
Ujumbe ni umoja tu, ni raia iwe macho kwa kutaka kubadili hali ya nchi. Safari hii 2024 2023 ni raia ichukue maamuzi ya kusema kwamba ni wakati wa kuamka na kuchagua mbunge na kuchagua rais anayefaa, sababu nchi iko pabaya, nchi kwenye hali mbaya, uongozi mbaya, maisha magumu, hali yote, hakuna cha kuendelea katika nchi, usalama, maahadi tulizopewa na utawala na huko uongozi, yote ni kama vile hadisi. Leo rais, raia ya Kongo haitaki tena hadisi, inataka matendo, na rais pekee mtarajiwa anayetarajiwa kuleta hali ya sawa katika nchi ni President Moise Katumbi Chapwe.
Asante sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wetu, najua ulikuwa nasi mwanzo wa asubuhi, tulikuwa kwenye pirika pirika na heka heka za kumshindikiza Mheshimiwa Juma Maiton Ladys ambaye ni mbunge mtarajiwa kutoka chama cha Ensemble pour la République yake Moise Katumbi Chapwe, na leo hii ndo siku ambayo walikwenda kudepose candidature. Sasa hapa ambapo tupo ni kwenye ofisi yake na mheshimiwa mwenyewe mbunge ndo huyu. Kwanza sitasema kwanza jitambulishe kwa sababu ulishamfahamu, ni muda mrefu tunafanya naye interview, tunafanya kazi naye, lakini ulishamuelewa yeye ndio Juma Maiton Ladys na ndo mbunge wetu ambaye tulishinda naye kuanzia asubuhi hadi saizi. Kwanza karibu na pole kwa mchoko.
Asante sana.
Atlas Media tuko hapa, tulitaka tukujua heka heka ambazo mlikuwa hemo kuanzia asubuhi pirika pirika mpaka saa hizi zilikuwa za nini?
Ndiyo, siku ya leo tulikuwa naenda ku déposer macandidature yetu mu compte ya Ensemble pour la République. Nawaza tulitoka tangu busubuhi, problème tulikawia ajili ya CENI lenteur iko mingi sana kwao, na kwa hiyo ndio maana tunarudia nyuma kidogo.
Asante sana. Ilikuwa siku ya jana tuliona bendera zenu zote zilishushwa na mlikuwa kama vile hampo kwenye mudi. Shida ilikuwa ni nini?
Sawa, nawaza nchi mzima inajua kitu ili tulipata shida tulipata kati ya Ensemble, ministre honoraire wa transport na njo conseiller wa chama chetu cha Ensemble aliuawa, wakapiga masasi mbele ya bureau ya Cour constitutionnelle. Na tunajua walipita wanakamata wakadéplacer gari na corps yake na mwili wake, wakaenda kumwacha mbele ya garage moja hivi ndani ya gari.
Licha ya kwamba chama hichi bado hakijakuwa madarakani, lakini matatizo mengi yanakuwa yanawakumba. Serikali ambayo iko kwenye madaraka inasema nini?
Serikali kwa leo hakuna kitu kia muhimu kenye tunasikia inasema ajili ya mauaji, na kwa hiyo sie wenyewe tuko naifuatilia, wakubwa wa chama wanafuatilia, na waza jibu itatoka.
Kwa kile ambacho ulikifanyikisha siku ya leo, kwa shughuli ambazo uliziandaa siku ya leo kupitia kandidatura ambayo ulikwenda kuweka kule, je, ulifanyikisha?
Na Mungu musiwe na wasi, na Mungu musiwe na wasi, na waza Uvira itafurahi na Ensemble itapiga ngoma mu siku ya matangazo hapa mjiji ya Uvira.
Asante sana mheshimiwa, unisikuchoshi sana, naona umechoka na toka asubuhi sisi sote tumechoka. Labda swali langu la mwisho tu, haya matatizo ambayo yanakumba chama cha Ensemble pour la République, Salomon walifungwa mpaka sasa hivi suluhisho haijapatikana. Msemaji mkuu wake Moise Katumbi Chapwe naye ameuawa. Au ni kama inaweza kawa ni njia moja kutaka kuwavunja nguvu au kutaka msipige hatua?
Tunayua ni njia bila kukata kauli, tunayua ni njia ya kutuvunja nguvu. Nawaza mimi peke nilipata mashida mingi, wanasema naingiza Wanyarwanda, naingiza Warundi kujifaire enrôler mabei. Nawaza munayua service ya kwetu tunaita ANR, kule wanaita service ya documentation, ilifungaka bisi mbili ya watu nilileta kwa enrôler, wanasema ni Warundi na Wanyamulenge. Nawaza mimi peke nilienda Documentation wanawaikalisha chini sawa assassin. Heureusement wandugu zetu wananifahamia mzuri, nikauliza nini, akasema hatuoni Munyamulenge, hatuoni nani, na tunaona ni wewe biko nafata. Donc ni kitu haiwezi kutuogopesha hata kidogo. Au contraire, najua kunatupatia courage ya kusonga mbele.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Asante. Rose?
Mtazamaji, najua ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa nilipoishia. Niseme tu kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Ni kwenye mji wetu wa Uvira, ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana na upande wa kamera alikuwa Akanako. Basi nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wanazidi kutufuatilia Atlas Media TV, na tukutane kwa wakati mwingine na kwa vipindi vingine. Bye bye.